Praise the name of the living God. Find rest in the Lord. Find no matter what you are going through. Relax. Relax, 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 relax. Be still. Because if you are in haste, you will do something wrong. You better not do something than doing something wrong. You better be still and wait upon the voice of the Lord than rushing into wrong decisions. Hata kama umefika mahali umeomba umechanganyikiwa, just relax. Kuna watu wanaomba wanachanganyikiwa, wanasukumwa na hali, wanaanza kufanya kutumia any advice ambayo wanaipata because they wako very desperate. What can I do now? What am I supposed to do? Wakati wa kuoa umeshapita, wale wako marika zangu wameshaoa, anachukua dada yoyote ambaye ako karibu. Relax. Usitumie your desperation. Shetani aitumie kama mtego wa kukuingiza katika shimo. Relax. Wachana na watu sijui wanasema nini, ati nimekaa sana bila kazi. Relax in the presence of the Lord. Relax. As long as you are right with God, just relax. You don't know about faith, brethren. Faith is relaxing in the Lord and letting God do what he has purposed to do. Relaxing in the Lord. There is no how you can challenge me. If I know that I am right with God, there is no how you can challenge me ya kwamba ninachelewa kufanya kitu fulani. Sijui kama unanipata vizuri. You must build your faith and to the extent that there is no how you can be challenged. As long as you know that you are in the purpose of God, you are right with God. Hakuna vile mtu anaweza kuja akuchallenge atufanye kitu fulani ambacho Mungu hajasema. I am building the faith of men. Watu ambao wamejitoa mahanga kutumikia Mungu. Because serving the Lord, you must first and foremost know that serving the Lord is not in vain. So hata kama wewe unaona umechelewa and you are right with God, you are not late. Hiyo statement tu ya kwamba unachelewa, muda unapita, watu wakikwambia, imeingiza watu wengi sana kwa mashimo. Unachelewa kuoleka, marika zako walioleka. Hiyo peke yake inaweza kupeleka kwa ndoa ambayo itakupeleka jehanamu. Hiyo peke yake tu. Unachelewa kuoa, wenzako walioa. Hiyo peke yake inaweza kuingiza kwa ndoa ambayo itabadilisha destiny yako. Kama ulikuwa unaenda town, uanze kwenda Bwana asifiwe sana. Uanze kwenda Kawangware ama Korogocho. Na ulikuwa unaenda town mahali kuna minara safi, nyumba safi, mahali pazuri. Ujikute umebadilika. Naenda kwa Njenga. Because of just statement ya kwamba unachelewa. Don't use any advice to run your life, brethren. Use the word of God. Use the word of God. Let us use, that is faith. That is faith. That is faith. Faith inaonekana kama crazy. Craziness. Foolishness. People don't know what they are doing, but they are right with God. Hiyo kutaka kutumia ujanja yako ndio ilifanya Saul, King Saul, akaenda over sacrifice before the Lord. Akaenda kufanya kazi ambayo haikumuhusu kwa sababu ya haraka haraka, ati tunachelewa, tunachelewa, tunachelewa. Wewe unataka kutangulia Mungu katika maisha, utakuwa na shida. You cannot go before God. He is the one to lead you. The Bible says, the Lord is my shepherd. He leadeth me. He leadeth me, not I lead him. He leadeth me. Praise the name of the Lord. Many of the Christian nowadays wanataka kuongoza Mungu. Kile Mungu hajasema wachana nayo. Kile Mungu unajua imani saa nyingine inaonekana kama ujinga. Kama Mungu hajasema ni wakati wa kujenga, James, wachana na mambo ya kujenga. Mtu asikuje kuambia unaona ndugu zako wadogo wameshajenga. Sometimes unaweza kutana hata amenunua magari makubwa kuliko. But be relaxed, be still in the Lord. Nilikuwa nasema hapa Friday, wana wa Israeli waliambiwa na Mungu, mtaenda kuishi katika nchi ambayo, katika nyumba ambazo hamkujenga, mtakula chakula ambacho hamkulima. Bwana asifiwe sana. Mnafikiria ilifanyika ama haikufanyika? We have Bible scholars in the house. Ilifanyika ama haikufanyika? Walipoenda Canaan, Walirithi ama hawakurithi? Unapata mansion yako iko hapo, wakati Joshua anagawa shamba, kwambia wewe Martin, shamba yako iko pale. Na huko kuna bungalow four bedrooms. Wewe kazi yako ilikuwa tu kuamini Mungu na kufanya vile Mungu anataka. Anasema nguvu ya kujenga nyumba nimepea watu wengine watajenga kwa sababu yako. Wewe niamini tutembee. Just trust me and let us walk together. Unajua kwa nini faith haiwork in most of believers? Kwa sababu wamejifanyia kazi ngumu sana. Anataka serve Mungu huku akitengeneza maisha yake. Na hata some pastors siku hizi wanafanya hivyo. Sasa ameweka sako kanisani, kumwagiana pesa na ni kanisani. Ndio nilikuwa nauliza kama mitume wangekuwa na hii akili. Zile mashamba watu walikuwa wanauza wakileta katika miguuni pao. Wangegawa waanze kuuza real estate. Lakini they were sharing amongst themselves. Hii akili ilikuwa wapi? Yaani saa hii ndio kwa nini Mungu hakuji? Sababu tuko na tunatafuta Mungu huku tukijijengea maisha. Bwana asifiwe sana. Utapatikana wapi watu wa kuamini Mungu mpaka maisha yao ikwe full of testimonies, mpaka maisha yao ikwe sasa hii maisha sio wao wanaendesha, ni Mungu anawaendeshea maisha. Biblia inasema in the book of Hebrews 11 ya kwamba Abrahamu alipoamini Mungu alikuwa anatafuta mji ambao uko na misingi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo andiko ilituchallenge sana Tuesday hapa, wale ambao tunakuja ushirika. At the founder of the city was God himself. Alikuwa anatafuta nyumba ambayo iko na foundation, mji ambao uko na misingi. Na mji ambao uko na misingi hauwezi ukajitafutia kama haujaunganika na Mungu, kwa sababu misingi hiyo sio wewe utaweka, ni Mungu ataiweka. Hebrews 11 chapter what? Naona Roho wa Mungu ananishift. Waibrania 11 mstari wa 8. Ningependa hiyo dirisha ifungwe tafadhali, kuna vile inapitisha. Verse 8 nasema, by faith Abraham when he was called to go out into the place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out not knowing whither he went. Ati kwa imani Abrahamu alipoitwa akaanza kwenda mahali ambapo akatii mwito, akaenda mahali pasipo kujua hata anaenda wapi. Kama ungemkalisha chini umuulize unaenda wapi, hata yeye mwenyewe angekuwa confused. Kwambie, I don't know where I'm going, but I'm just going because the Lord has commanded me to go. Because God hakumwambia ati toka uende Kisumu ama utoke uende Mombasa. Mungu alimwambia toka kwa familia yako na kizazi chako, tuende mahali nitakapokuonyesha. So he woke up in the morning, he prepared his family. Hata watoto namuuliza, where are we going? Sema tunaenda. Na kwa sababu watoto waelewe mambo ya Mungu, unawaambia hata hakuwa na, alikuwa na mke na Lot, anawaambia mke wake tunaenda mahali Mungu atatuonyesha. Sometimes wamama wengine, kuna wale ambao hawaelewi haraka, anaanza kuambia hii project tumeanza hii, unaona tutafaulu kama hata una pesa. Watu wenye wanaanza kama yuko inafaa kuwa na pesa mingi, unajaribu kuambia hii iko kwa mpango wa Mungu, unasema sisi tutaanza kuamini kama Mungu ameanza kujidhihirisha. Kuna watu wanaamini, hawaamini kwanza,